Naitwa Selemani Hamisi Kateti, ni mkuu wa idara ya utumishi na utawala Manispaa ya Ubungo. Tarehe 3, actually ilianza tarehe 2 mwezi wa 8 2022, nilipata wazo nitaka kuwafikia watumishi wangu zaidi. Watumishi wengi walikuwa wakifika ofisini kuuliza maswala mbalimbali ya kuhusiana na stahiki zao, na majibu yanakuwa either ni ndio au hapana. Na kwa upande wa Dar es Salaam hapa halmashauri ya Ubungo iko mjini lakini iko pembezoni. Nikawa natafakari ni namna gani nitaweza kumhudumia mtumishi akiwa kwenye kituo chake. Mwanzoni nilianza kwa kuwatembelea, lakini kutokana na shughuli zilivyokuwa nyingi sio rahisi kuwafikia wote. Nikawa nimewaza, kwa tukapata wazo la kuanzisha groups za WhatsApp. Tuliipa neno kwamba ongea na afisa utumishi, na ilikuwa live na tulikuwa tunakutana kuanzia saa 11 jioni ili kuweza kujadili masuala mbalimbali. Baada ya muda mfupi sana nilishangaa ile group ilijaa watumishi 512 kwenye group. Kwa hiyo humo ndani likatoka wazo kwamba kwa nini tusianzishe group jingine. Tukaanzisha group la pili na lenyewe ndani ya siku 2 likajaa. Tukaanzisha group la tatu ambalo sasa hivi lina jumla ya watumishi kama 370. Kwa hiyo ukitotalize tuna watumishi 1368 ambao sasa tunaweza kuwasiliana nao. Sababu hapa Ubungo tuna watumishi 4400. Kwa hiyo ukitoa watumishi wachache ambao hawatumii hizo smartphone, manake zaidi ya nusu ya watumishi sasa nimeweza kuwafikia kwa muda mfupi. Unajua ukifanya jambo wakati mwingine unaweza ukaliona dogo, lakini huwezi kuelewa watu wanalichukuliaje. Tarehe 23 nimepokea hii kitu. Hii kitu imekuja hapa na mtu wa delivery. Na it's very amazing. Mtu amechukua ile picha ya profile ya ile groups, zile groups, ameenda kuitengenezea hii tuzo. Cha ajabu hakutaka kujionyesha yeye ni nani. Kwa hiyo namshukuru, ingawa simjui ni nani, lakini namshukuru kwa zawadi hii, na niseme kwa hali hii ambayo nimekuja nayo hapa Ubungo, nitaendelea kuwahudumia na nitaendelea kuwafikia watumishi wote ambao wana changamoto mbalimbali za kiutumishi, ili kila mtu aweze kufurahia utumishi wake wa umma. Usiogope, njoo na changamoto yako, na nimesema kama ni ya siri, njoo inbox tutatue pamoja, kwa sababu hakuna linaloshindikana, ili kila mmoja wetu aweze kufurahia utumishi wa umma. Nitamaliza kwa kusema maneno yetu kwamba Ubungo yetu ni fahari yetu. Asanteni kwa kunisikiliza.